Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena. Tunakutana mara nyingine tukiangazia huduma zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania TRC, tukiangazia treni za masafa marefu, na mara hii ikiwa ni treni kuelekea kaskazini mwa Tanzania, na maanisha mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Na kama unavyoshuhudia hapo, upangaji wa mabehewa ndio unafanyika hapa stesheni ya Kamata jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tutaanza safari hapa Dar es Salaam tukielekea Arusha. Kubwa zaidi ni kukuonyesha kile ambacho kinapatikana ndani ya treni yetu. Tunapozungumza mambo ni mazuri ndani ya treni, basi tunamaanisha nini? Tutakuonyesha ndani vile ambavyo abiria wetu wanasafiri kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka Arusha. Lakini kubwa tutakuwa tukiangazia juhudi ambazo zinafanyika na shirika la Reli Tanzania TRC chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha ya kwamba kunapatikana usafiri wa uhakika na nafuu wakati huu ambapo Watanzania wenzetu wa mikoa ya kaskazini ambao wamesafiri kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka katika msimu wa sikukuu kuelekea mikoa ya kaskazini ambao sasa wanahitaji kubwa la usafiri kurejea Dar es Salaam. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu mtazamaji. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo nimekufahamisha tayari tuko ndani ya treni, na kama unavyoshuhudia safari ya kutokea Dar es Salaam kuelekea Arusha kupitia Kilimanjaro ndio imekwisha anza, na kama unavyoshuhudia abiria wako ndani wakiwa wameketi kabisa. Hapa tulipo ni daraja la tatu kama unavyoona, viti vinaonekana namna hii na burudani ziko kama unavyoona hapo, watu wakipata burudani ya muziki kwa kupitia televisheni kama hivyo, wanatazama vizuri kabisa. Habari yako mzee? Tutakwenda kuzungumza na baadhi ya abiria hapa ili kuweza kufahamu mambo kadhaa kadhaa ambayo yanazungumza yanayopatikana humu ndani. Kaka, mambo vipi?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Musa Jumanne.
Unasafiri kwenda wapi leo?
Naenda Korogwe Tanga.
Unaenda Korogwe.
Yeah.
Sawa sawa. Hebu niambie unaonaje usafiri?
Usafiri naona mzuri. Na enjoy.
Sawa sawa.
Nitarudia tena na tena zaidi.
Kwa nini unaona ni mzuri?
Nimefurahi tu kwa sababu sijawahi kusafiri mbali mrefu. Nimeshazoea treni za nani Mishi Town.
Kawaida.
Mambo safi, lakini vipi safari unaonaje?
Haiko vizuri, uko safi.
Unazungumziaje usafiri? Kwa nini unasema safi?
Huduma jinsi palivyo, hamna usumbufu wala kelele wala nini, kwa hiyo iko vizuri.
Sawa, hebu msimulie yule ambaye hajawahi kupanda treni, kitu gani anakosa?
Anakosa uhondo kwanza, treni ni kama utalii, unavopanda treni unaweza ukaangalia sehemu mbalimbali, unafurahia nchi yako.
Si usafiri tu mzuri.
Kwa nini unasema mzuri?
Mandhari yake mazuri si unaona.
Mandhari nzuri. Unamwambia nini yule mwenzako ambaye hajawahi kupanda treni?
Pande na yeye aone.
Anakosa vitu gani?
Anakosa vitu vizuri tu.
Mambo vipi?
Poa.
Unasafiri kwenda wapi?
Mkaramo.
Mkarama.
Mkaramo.
Mkaramo. Okay, unaitwa nani kwanza?
Kawe.
Sawa. Vipi unaonaje usafiri huu?
Nzuri.
Naona hali yako mambo mazuri Hivi kwa hali kama hii ukilinganisha na usafiri mwingine ule unafananaje usafiri huu?
Kidogo tofauti.
Kwa hali yako hii ulivyo, ungetumia usafiri mwingine ingekuwaje unadhani?
Ingekuwa tofauti kwa kipindi hicho kwa sababu kunakuwa sana magari yanajaa sana tofauti na
Kwa hiyo usafiri unarahisishaje usafiri kwako wewe ukizingatia hali ulionayo?
Kiupande wangu mimi unanirahisishia kutokana na hali yangu.
Sawa sawa. Asante. Haya, hongera pia. Unaitwa nani?
Naitwa One Way.
One Way ndio jina lako? Nipe lile la nyumbani lile walokupa wazazi.
Njia moja.
Saidi?
Njia moja.
Unasafiri kwenda wapi?
Kwenda Arusha.
Sawa sawa. Wewe unazungumziaje usafiri huu, unaonaje?
Usafiri fresh. Usafiri uko poa.
Sawa sawa. Kwa nini unasema hivyo? Vitu gani vinasababisha wewe useme hivyo kwamba uko poa fresh?
Kutokana na mazingira na imejaribu kuangalia distance ya kipato cha mtu yani. Unaona eh? Kwa hiyo mwenye kiwango chake basi anapanda kwenye bei ambalo linalingana na hadhi yake.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tunaangazia maeneo tofauti tofauti katika treni yetu ya Deluxe. Tumetoka daraja la tatu ambalo kama umeshuhudia pale tulizungumza pia na abiria mbalimbali, lakini pia tuko sehemu tuliopo hapa ni moja kati ya eneo muhimu sana, na utakapozungumza na watu wengi wanalitaja pia. Kwa nini? Ni kwa sababu ya vitu kama hivi mtazamaji.
Naungana na mama hapa, atanifahamisha majina yake alafu atatuambia yeye ni nani katika eneo hili. Mama, kwanza habari yako?
Nzuri,
Sawa, nikusalimu sasa kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Naam, kazi kwa mambo kama haya kweli kazi inaendelea. Mama, hebu mfahamishe mtazamaji wewe ni nani hapa?
Mimi naitwa Donata Manase Kijo, mimi ni mkurugenzi mtendaji katika kampuni ya Cave Kipepeo Grill, kampuni ambayo inaendesha catering kwenye buffet ya Deluxe Train from Dar es Salaam to Arusha.
Sawa, kwa mtazamaji kama hujamuelewa vizuri mama hapo ni kwamba hawa ndio wanatoa huduma za chakula na vinywaji ndani ya treni yetu ya Deluxe kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kupitia Kilimanjaro, Moshi na maanisha. Hebu sasa mfahamishe mtazamaji ambaye anatazama hapa mambo gani mazuri ambayo tukiwa eneo hili anaweza kuyapata abiria. Kwanza tukianzia tu eneo hili panaitwaje hapa na vitu kama hivyo na mambo gani yanapatikana hapa na huduma zenu.
Hii ni buffet car, ni eneo ambalo ni hoteli katika treni yetu ya Deluxe. Na katika eneo hili la buffet kunapatikana huduma zote. Abiria anapata huduma zote za chakula na vinywaji. Atapata chakula aina zote, na vyakula vilivyopo ni vyakula simple, vyakula vya Kitanzania, vyakula ambavyo kila mtu ana afford kununua na bei nzuri na poa. Na zaidi ya yote katika buffet car yetu hii ya Dar es Salaam to Arusha hatuna kiporo, vyakula vyote vinapikwa humu humu ndani.
Na mama umeeleza vizuri hapo, mambo kama hivi tunaona mazuri. Sasa na treni hii ina madaraja tofauti tofauti. Tuna daraja la tatu ambalo watu wanakaa, tuna daraja la pili kukaa, tuna daraja la pili kulala. Na maeneo yote haya yako inategemea ni inaweza kawa ni mbali kidogo kutoka hapa na nini. Sasa mimi kwa mfano niko daraja la pili kulala, nahitaji chakula, ni lazima sana nije hapa? Au niko daraja la tatu nahitaji chakula, ni lazima nije hapa?
Hapana, tuna huduma ya karibu. Katika kila behewa kuna mhudumu ambaye anapita akichukua oda. Kuna wahudumu wanaopita madaraja ya tatu, kuna wahudumu wa daraja la pili kulala na hata daraja la pili kukaa. Kwa hiyo watu, abiria, wateja wetu wanaweza kupata huduma hii wakiwa huko huko, na mara nyingi wengi wanapata wakiwa huko huko. Wako wamama, wako wagonjwa, wako wazee, wako watoto, wanaagiza na wanapewa huduma yao. Na mara nyingi anaagiza nitahitaji chakula saa 3, fika saa 3 anapelekewa chakula chake.
Baadaye mama nitarudi hapa nikishamaliza mambo yangu nitarudi kwa ajili ya kupata na mimi chochote.
Baadaye ukija utaona watu wanavyo dance, watu hapa wana
Na mimi nitakuja kucheza. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia ndio eneo lenyewe hapa, na watu wakipata vinywaji mbalimbali. Kuna vinywaji baridi, lakini pia kuna vinywaji hata vile vizito vizito ambavyo mimi situmii. Kama unavyoshuhudia watu wanaendelea kuburudika wakati safari ikiendelea. Tunajaribu kusogea sogea, nitakuonyesha pia maeneo mengine lakini hapa ndio eneo la buffet. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kama nilivyokufahamisha mtazamaji, bado tunaendelea kuitembea treni yetu ya Deluxe, na kama unavyoshuhudia kuna sehemu kama hizi, umeona, unaweza kusimama hapa ukapata mandhari nzuri kabisa ya nje ya treni ukitazama vitu kama hivyo. Upepo mzuri kweli kweli hapa, kama unavyoshuhudia hapo, bibi anapata upepo hapo, yuko na rafiki yake huyo hapa. Sawa. Ni moja kati ya vyumba ambavyo vinapatikana, na hili ni behewa la daraja la pili kulala. Karibu sana mtazamaji.
Kiukweli usafiri mwingine, lakini nimejaribu kubadilisha mazingira kwa sababu pia sijawahi kupanda treni. Ni mara yangu ya kwanza, nimeenjoy.
Na mpaka saizi unaonaje? Mara yako ya kwanza na lakini sasa hivi najua tangu tumeanza safari muda mfupi tu. Unaonaje mpaka sasa hivi? Yale ambayo ulikuwa unayategemea umeyaona?
Nimeona
Kama kwa mfano kama vitu gani ulikuwa unategemea?
kushangaa shangaa huko nje na uzuri wa treni, unalala.
Umeshalala, maana nimekuta umesimama hapa au unasubiri giza.
Nimelala, nikaona hata bado, nikanyanyuka nikaenda kushangaa shangaa.
Sawa, umeogopa kulala, unaweza uhondo wenyewe ukakupita.
Ukanipita kwa sababu muda mchache tu giza linaingia, afu asubuhi tumefika.
Sasa hivi ni Christmas na sikukuu, wanapenda kwenda. Mimi pia napenda kuipanda kwa sababu inaondoka jioni, ile kukurupuka saa 10 za usiku sipendi sana. Napenda nikiondoka saa hizi nitafika asubuhi. Hivi nikifika asubuhi kesho nafanya shughuli zangu, narudi nayo jioni.
Ehe, vipi unaonaje usafiri?
Kwa kweli usafiri ni mzuri, Changamoto ni ndogo ndogo tu, zikirekebishwa naona usafiri utazidi kuwa mzuri, kwa sababu hii ni mara kama ya 4 sasa natoka Arusha kumpeleka mume wangu Dar es Salaam Muhimbili kwa ajili ya matibabu pale Jakaya.
Okay.
Kwa kweli usafiri wa treni nimeupenda kwa sababu tunakuja tukiwa tumepumzika. Kama umechoka, kwa mfano mume wangu yeye hawezi kutingishwa labda na mabasi na nini, lakini kwa vile tunakuja na treni, yeye tunakuja akiwa amelala, labda akichoka kulala nakaa, tunazunguka. Na mimi pia huwa napenda kupumzika wakati nasafiri. Kwa kweli changamoto hizo ndogo ndogo zikirekebishwa, kwa kweli usafiri ni mzuri zaidi.
Na mtazamaji, tulianza daraja la tatu kukaa, tukaenda buffet, eneo ambalo zinapatikana huduma za chakula, lakini pia vinywaji baridi na vinywaji vya moto, tuseme sijui ni vya moto ama vizito hivyo, najua nitakuwa nimeeleweka vizuri. Lakini pia tukasogea mpaka daraja la pili kulala, na hapa tulipo mtazamaji, karibu sana. Hili ni daraja la pili kukaa, kama ambavyo unashuhudia watu wameketi vizuri zaidi wakati safari ikiendelea. Kama vile ambavyo tumekuahidi katika madaraja mengine, tumezungumza na watu na kuweza kupata ushuhuda wao abiria kuhusiana na kile ambacho wanazungumza kuhusiana na treni hii ya Deluxe kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi mpaka Arusha. Kama nilivyokuambia, naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Radhia Abdalla,
Radhia Abdalla. Unaenda wapi leo?
naelekea Arusha.
Sawa sawa. Vipi, una safari ikoje?
Safari nzuri na sio mara ya kwanza kusafiri na treni.
Mara kama ya ngapi?
Hii kama mara ya 4 hivi.
Mara nne. Kwa nini umekuwa unarudia rudia kusafiri na train? Kuna njia nyingine nyingi tu huko za kusafiri. Kwa nini train mara zote hizo?
Napenda
Kwa nini? Kwa nini unapenda?
huduma zake nzuri.
Kivipi?
Yaani napenda tu una enjoy hivyo.
Leo unasafiri uko na nani, mwenyewe au?
Niko na watoto wangu wawili.
Wangapi? Ndio yule pale. Unaona mnafanana pua. Mtoto wako au umembebea mtu?
Mwanangu.
Umefurahi? Unasafiri kwenda wapi leo?
Naelekea Arusha.
Vipi safari inaendaje mpaka sasa? Ndio tunatoka toka hivyo, tuko pwani hapa, tumeondoka Dar es Salaam. Vipi?
Inaenda vizuri.
Kwa nini unachagua usafiri?
Nimechagua usafiri huu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kwanza kupanda treni na enjoy kwa kweli kuliko basi.
Kitu gani kinakufanya una enjoy?
Naangalia mazingira jinsi yalivyo nje huko.
Sawa sawa. Kitu kingine kitu gani kwa mfano? Mambo mengi mazuri mpaka unacheka tu mwenyewe.
Ndiyo.
Naitwa Hois Moshi.
Hois nani? Hois Moshi. Unaenda Moshi wewe alafu.
Ehe.
Wapi Moshi?
Na Moshi Kiboroloni.
Kiboroloni. Wewe umeitamka Dar es Salaam, wenyewe unasema Kiboroloni. Nimeipatia eh?
Eh,
Sawa. Mama vipi, unaonaje safari?
ni nzuri ndio.
Kwa nini unasema nzuri? Kitu gani kinakufanya kusema nzuri?
Usafiri umetulia, uko mahali yake.
Sawa sawa. Kivipi sasa? Unajua bado ukisema umetulia unatuweka kama kwenye mafumbo fulani. Hebu tuambie bwana, kuna watu huko waliko hawajawahi kusafiri na train. Ukimwambia tu umetulia, anaweza kuwa umetuliaje? Umetuliaje? Tuliaje?
Yaani mi binafsi naupenda kwa sababu ni usafiri ambao yani uko vizuri, hauna shida, hauna matatizo yoyote, yani ukisafiri uko salama kabisa.
Asante sana mama. Mtazamaji wa TRC Reli TV, mimi bwana hapa nimekaa sinyanyuki tena hapa. Niko na mama yangu Hois Moshi. Afu raha yake bwana, umeona mambo haya? Unaweza ukashusha zako kiti ukalala, safi kabisa. Mama nimemkuta hapa alikuwa ndo anaamka. Nilikwambia kwamba tuko safarini tunaelekea Arusha kupitia Moshi, na kikubwa tutakuonyesha huko juhudi ambazo zinafanyika na shirika la Reli Tanzania TRC chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, juhudi zinazofanyika kuhakikisha ya kwamba lile kundi ambalo lilienda Arusha na Moshi kwa ajili ya sikukuu basi linapata uhakika ule ule wa usafiri na unafuu ule ule wa usafiri kurejea tena Dar es Salaam, kurudi kuendeleza gurudumu la maendeleo. Kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tunalala saa hizi.
Reli yetu kwa